Hello, na wapenda na nashukuru kwa support yenu kwa kuendelea kunifuatilia sehemu mbalimbali, marafiki zangu, ndugu zangu na watu wa karibu Tanzania na walioko nje ya Tanzania. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Yohana Kambarage Mashini, ni mwanzilishi wa Rabi Online School TV ambayo ina lengo la kutufundisha na kujifunza kwa pamoja yale mambo ambayo yatatusaidia sisi kama wanajamii na Tanzania wote kufikia malengo yetu. Na leo kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi mahali hapa ni Rabi Online School, tunapenda uwepo wako na nakusihi like, subscribe na comment ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunapokuwa tunazitoa, na tunafurahi kuwa na wewe pamoja. Karibu sana. Na kama ulivyoona kwenye mada yetu kwamba ni kuishi maono yako, live your dream, live your vision. Hata maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba pasipo maono watu wangu huacha kujizuia. Kwa maana kwamba maono ndiyo yanampa mtu mwelekeo au dira ya kufika sehemu ambapo amekusudiwa na Mwenyezi Mungu. Nafahamu kabisa kila mmoja katika dunia hii analo kusudi aliyoweza kupewa au aliyeumbwa kwa kulitekeleza au kulitimiza. Kwa ni muhimu sana mtu kutambua kwamba unapokuwa huko duniani una kitu cha kufanya ambacho kitakusaidia wewe kufikia malengo yako, na kitu hicho ndicho tunasema ni picha ambayo baadaye itakuwa ni sehemu ya wewe kuacha alama katika dunia hii. Tunaona watu wengi wapo wengi ambao tunaona ni kama mfano wameishi na maono yao au vision yao imepelekea sisi tuko salama. Kwa mfano tukimwona Mwalimu Nyerere, aliishi katika kuamini kwamba nchi yetu inastahili kupewa uhuru. Ndio maana alipigana pasipo kuogopa jambo lolote lile. Alipambana kwa akili aliyokuwa nayo, alipambana kwa ufahamu na utashi na weledi Mwenyezi Mungu aliyomjalia mpaka tukaweza kupata uhuru. Kumbe kupambana kwako wewe kunakuwa sehemu ya wengine kuishi katika uhuru na amani. Maana leo hii Tanzania tunajivunia juhudi zake na tunaimba wimbo kabisa, kama sio juhudi zake Nyerere tungelikuwa wapi? Taifa letu lingekuwa katika hali mbaya, pengine katika vita na katika machafuko ya kisiasa. Lakini sasa hivi tunaona tuna amani, tuna utulivu na viongozi wetu wanatuongoza vizuri na usalama upo. Hii ni moja tunasema kwamba ya achievement, ya mafanikio makubwa kutokana na mtu mmoja aliyekubali kuishi katika ndoto zake. Lakini pia tunaona watu kama kina Nelson Mandela wa South Africa aliishi miaka 27 jela kwa ajili ya kutetea watu wasiweze kubaguliwa dhidi ya makaburu, wasiweze kubaguliwa dhidi ya wale watu ambao walikuwa wakiwaongoza, wakiwatawala. Na tunaona kwamba hata kama alikaa miaka mingi gerezani, lakini alileta ukombozi, alileta liberation, alileta ukombozi. Na sasa hivi tunaona kwamba South Africa ni nchi moja ya nchi ambazo zimekuwa kubwa, zinakuwa kwa kasi, zina maendeleo. Na kwa Afrika ukitaja South Africa ni miongoni mwa nchi ambazo zina maendeleo makubwa sana ya kisayansi na teknolojia. Hivyo basi tunaona umuhimu sana wa kuweza kuishi vision yako, kuwa na vision yako. Wewe vision yako ni nini? Mimi vision yangu ilikuwa ni kuwa mwalimu. Mwalimu ambaye nitaweza kufundisha watu, nitaweza kusaidia watu wenzangu, wanadamu wenzangu, Watanzania wenzangu na wengine ambao wako nje ya Tanzania kwa ajili ya kufikia malengo yao. Ndio maana nimeamua kuja hapa na Rabi Online School kwa ajili ya kuendelea kushirikishana vitu mbalimbali, ikiwemo masuala ya uongozi, masuala ya kijamii. Lakini tunaamini kila mmoja ana maono yake. Wewe maono yako ni yapi? Ni swala msingi sana kujiuliza, kwa sababu maono ndiyo yatakuguide wewe uishije, uwe na watu gani, naona uwe ujiposition vipi, nafasi yako, play part kwa namna gani? Unaona, ukisimama katika nafasi yako, maana yake utaweza kusaidia ndugu zako, jamii yako kuweza kufanikiwa na maendeleo ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo utakuwa na tija katika jamii yako inayokuzunguka. Lakini pia tunaona watu wengi sana ambao sasa hivi wanaendelea kuja na wanaendelea kufanya vitu vikubwa ambavyo vinatufundisha sisi kuishi malengo yetu. Kwa mfano ukimuona Profesa Pierre Lumumba kutoka Kenya, ni mtu ambaye anaendelea kuinspire, anaendelea kuhamasisha juu ya kuwa na Afrika moja yenye nguvu, yenye kuthamini Mawazo makubwa yaliyokuwa yamependekezwa na viongozi wetu waliopita, ikiwemo kina Nyerere, kina Kwame Nkrumah, viongozi ambao walikuwa na mtazamo chanya kwa kuiunganisha Afrika na kuwa taifa moja ambalo litaweza kutetea rasilimali zake, kutetea maslahi yake dhidi ya mabeberu. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mtu ambaye anaishi katika kusaidia watu ili hayo malengo ambayo anayo ya kuweza kuunganisha Afrika basi ayaone yanatimia katika namna ambavyo yeye Mwenyezi Mungu amemjalia. Tunaona kina Traore, naona Traore kutoka Burkina Faso wanaendelea kupigana, wanaendelea kuhamasisha watu waunge na pamoja kwa ajili ya kutetea Afrika, kwa sababu miaka mingi sasa imepita tumekuwa katika mikono ya wakoloni, lakini hatuoni msaada wowote ambao zaidi ya kutugandamiza. Wao wanaendelea kupitia sisi na sisi tumekubalia. Hivyo ni wakati sasa wa sisi kusimama ili tuweze kuona kwamba mawazo au malengo ambayo walikuwa wakiyatazama kina Nyerere, kina Kwame Nkrumah kuunganisha Afrika na kujitoa katika mikono ya mabeberu, basi inafikia mwisho. Hivyo basi kuna kila mmoja ana malengo yake. Na utawezaje kuishi katika malengo yako? Moja kabisa ni kulitambua lengo lako, lakini pia mbili ni kuwa na watu sahihi katika malengo yako. Tatu ni kuanza sasa kuliishi, kuanza sasa kufanya, kuchukua hatua kwamba sasa mimi ni mwalimu au mimi ni mwanaharakati, basi katika harakati zangu nazifanyaje? Kumbuka kuwa mwanaharakati sio sehemu ya wewe kuvunja amani au kuharibu utulivu uliopo. Hapana, ni nafasi ya wewe kuambia watu yale ambayo yanapaswa kufanyika, ili katika hayo basi kuweze kuwepo na nini, kuweze kuwepo na mafanikio au kuweze kuwepo na mabadiliko ya kweli ambayo yatakuwa ni sehemu ya wewe mwenyewe kusababisha. Lakini pia baada ya kuishi, kuchukua hatua sasa ni kuendelea kusimamia msimamo wako. Kumbuka huwezi kufikia malengo yako au kuachieve vision yako kama usipokuwa na malengo, kwa sababu katikati hapa kuna changamoto, kuna watu watakukatisha tamaa, kuna watu wataendelea kukuvunja moyo, kuna wengine watakubeza, lakini katika juhudi zako wewe uwe na msimamo. Manake stay focused, stay focused. Manake ujikite katika kile ambacho unakiamini kwamba hiki kinawezekana kufanyika, na kama kiwezekani kwa sasa kitawezekana kwa muda ambao ujao. Kama sio sasa ni lini? Kama sio wewe ni nani? Na kama sio wakati huu ni wakati gani? Kwa hiyo lazima ujue maswali kama hayo ili uweze kufikia malengo yako. Wewe una vision gani? Na wewe unaamini katika namna ipi ambayo inaweza kutusaidia sisi tuweze kufikia malengo yetu kwa usawa? Nimesema cha kwanza, utambue kusudi lako au lengo lako la kuishi duniani. Cha pili basi uweze kuwa na watu sahihi. Uweze kuwa na watu sahihi ambao wataweza kukuongoza katika vision yako. Tunaona Yusufu alikuwa na vision, pengine hakuitambua kwa wakati mwingine hawezi kuitambua, lakini tunaona alienda mpaka kwa waziri mkuu. Yamkini changamoto zile angeweza kuzingatia, pengine asingekuwa. Lakini tunaona kuna mtu sahihi, watu sahihi, utafika mahali pakubwa. Lakini pia tuna jambo la tatu, anza sasa kuchukua hatua. Anza kuishi katika ndoto zako, anza sasa kuishi kama ni mwanaharakati, anza kufanya harakati katika namna nzuri, katika namna ambayo itaweza kusaidia watu. Kama tunavyomuona PLO Lumumba anafanya harakati nzuri, najifunza kwake kwamba ni mtu ambaye anatumia elimu yake kama sehemu ya kuleta uelewa kwa watu, kuleta awareness, create awareness, watu watambue mambo gani au mazungumzo yapi waliokuwa nao viongozi wetu waliopita, ili waweze kuchukuliwa hatua basi ya kuleta mabadiliko na kuwa na Afrika moja yenye nguvu. Lakini jambo la nne sasa ndio uweze sasa kuwa na msimamo, uwe stay focused, usiyumbishwe yumbishwe. Changamoto zipo katika kila sehemu, ili utimize kusudi lazima liwe na changamoto. Kwa hiyo usiogope changamoto, usiogope mawazo, usiogope vikwazo. Vikwazo ni sehemu ya kujifunza na kuchukua maboresho ili kuendelea kuleta suluhisho. Na nimekupa changamoto ya kwamba kama sio wewe ni nani? Na kama sio sasa ni lini? Chukua hatua thabiti, ishi malengo yako, timiza malengo yako. Kumbuka kwamba without vision you will perish. My people are suffering because of lack of knowledge. Kwa hiyo watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, maanake pasipo maono watu wataacha kujizuia, watu wataacha kuacha kutenda uovu, wataishi katika mambo ambayo sio ya kwao. Hivyo basi Ishi katika malengo yako ili uweze kusaidia jamii. Jamii inakutegemea na jamii inakuhitaji wewe. Wewe una malengo gani? Na wewe ungependa tujifunze kutoka kwako? Karibu, utafurahi sana. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.